Haya, nafasi kwa Mtibwa kwenda pembeni, kataa kule Kakolanya, bado Luzio, nafasi kwenda ndani kule, ya kambani, imejaa kambani. Wanatangulia Mtibwa, wanatangulia Mtibwa. Licha ya kumiliki mpira Mbeya City wanakutana na kitu kizito kitangulia. Tizama namna ambavyo ilikwenda kuanza. Mlinzi yule kiungo Mohamed Al-Kasim alishindwa kuzuia mashambulizi yale. Juma Luzio akatoa pasi moja matata kweli kweli kule, akaenda kutatizama hiyo hapo. Kasim Msafiri alipambana, lakini Beno Kakolanya. Juma Luzio kazi nzuri, akamsusia mtu akaitandika kwa uzuri kabisa kwa mali kule. Sasa ni Kasim Hamis Mbegu ya haya, nafasi kwa Mbeya City, wako wote wawili nafasi namna gani? Haya, Mbegu naingiza kule ndani, mama anasema nini? Anasema ni mkwaju wa penalty. Ni tizama ya haya, Mbegu alichopu ile, wakajaribu kuondoa, akakutana nayo. Hey, hiyo hapo akakutana nayo tena ya Mbegu akatandika ile, lakini mkono wa Juma Nyangi. Ni 1 2 3, Habibu Kyombo akapiga nje. Hiyo hapo ndio penalty ilipatikana, alishika ile Juma Nyangi, lakini Habibu Kyombo aliifuata ile mlinda mlango Constantine Malimi, lakini Habibu Kyombo aliitoa nje zaidi. Haya, nafasi nyingine tena kwa Mbeya City huku. Mara nyingi ananyanyua Majalo ndani, kuna nafasi gonga kichwa kule, ya kabani, 1-1. What a finish! Eliud Ambokile, mchezaji mkongwe akionyesha ukongwe wake, 1-1, ana level scoreboard. Eliud Ambokile, tizama, iliwekwa ndani ile free header akaipeleka pembeni. Eliud Ambokile, hiyo hapo hakuweza kuiona Constantine Malimi, anakosa clean sheet nyingine katika mchezo huu. Mtibwa Sugar 1, Mbeya City 1, wamekwenda kulizua. Ngoja tuone nafasi hii itakuwaje. Inawekwa ndani Majalo, nafasi kwa Mtibwa, bound moja ya kampani mbili. Tizama hiyo hapo, akaiweka pembeni tu, hakuna kutuliza. Said Mkopi asema niliona sehemu ya kuiweka hiyo hapo, rebound moja, hakuna mashaka yoyote kwa Said Mkopi.